Kwa mtazamaji na msikilizaji wa Undugu TV, ninakukaribisha katika mahubiri ya ibada ya siku ya leo inayoletwa kwenu na kanisa la African Brotherhood Church. Nami Reverend Miriam Nzuki kutoka Eastern Kenya Integrated College. Karibuni. Tuombeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kulihimidi jina lako siku ya leo. Ni kwa sababu ya kutujalia kuwa na uhai. Tunakuomba wakati huu ambapo tunahitaji kusikia kutoka kwako, ukanene na watu wako kila mahali ambapo watasikia sauti hii, ili wakaweze kutii mapenzi yako na ukatuongoze katika kila hali, ili tuone ya kwamba hakika udhibiti wako umo katikati yetu na tutakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Tunasoma katika kitabu cha Daniel mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mahubiri yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 10, na nitasoma. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, na kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumstaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumstaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na mandiwani na mawaliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia saini maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Maandiko haya nimeweza kuyasoma, yatatuongoza katika kiini kuu ambacho siku ya leo nataka tukaweze kukiangalia. Amini Mungu anadhibiti. Amini Mungu anadhibiti. Na niko na swali kabla hatujaendelea. Je, unaweza kuhatarisha maisha yako kwa sababu ya imani yako? Unaweza kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya imani yako? Maandiko haya yanatupeleka katika ufalme wa Babeli ambapo Danieli walikuwa wamepelekwa utumwa, naye alikuwa amekwisha fanya katika kipindi cha kwanza cha mfalme Nebukadneza, na ikampendeza kwa sababu wakati walipotupwa katika tundu la moto, Waliweza kuokoka, na hakika mfalme akahakikisha ya kwamba yule Mungu wanaye mwabudu ni Mungu wa kweli, na akaweza kupandishwa cheo. Na ikawa wakati ulipofika, mfalme mwingine akachukua ushukani ambaye ni Dario. Ilimpendekeza kwake alipoona Danieli ni mtu ambaye ni mwaminifu, ili akaweze kumweka kati ya baadhi ya watu watatu ambao waliweza kuchaguliwa. Na walipochaguliwa, ilimpendeza mfalme akaweze kumweka Danieli katika kuwasimamia, ama alikuwa na alionekana akiwa mbora kuliko wale wakubwa ambao alikuwa amechaguliwa pamoja nao. Ni vizuri tukaweze kuangalia mambo mengine ya mtu na tabia ya mtu inaweza kumsaidia wakati mwingine anapofanya kazi, anapokuwa nyumbani mwake na kukumbalika, na hata kazi yake kuaminika na watu anayo wafanyia kazi, na inaweza hata kuwafurahisha wakubwa wake kiasi ya kwamba yeye anaweza kuwekwa hata katika cheo kikubwa kwa sababu ya uaminifu wake. Danieli huyu alikuwa mashuhuri, na alipokuwa mashuhuri alitawazwa na kupewa taji la Babeli kwa ushindi, na alifanya hivyo kwa sababu Mungu alikuwa amempa neema iliyozidi watu wale wengine. Na mfalme akaonelea ya kwamba ni vizuri akaweze kumweka katika ufalme wake kwa sababu ya mambo aliyoyaona. Siku ya leo nataka tukaweze kuangalia mambo mengine. Wakati unafika wa maisha ambapo mambo yanayoendelea katika mahali unapokaa na hata kazini na hata ukiwa katika nchi ngeni ama mahali pangeni, ni vizuri kujua ya kwamba imani yetu inahitaji kuwa ndani yetu mahali popote tunapofanya kazi. Na hivyo ndio tunaoona huyu baba Danieli akiwa mtumwa na akifanya kazi mahali pasipokubalika ama mahali palipokuwa na changamoto. Alichukuliwa kwa mateka akiwa kijana. Alilazimika kufanya kazi katika ikulu ngeni. Na wakati huo ambapo tunaona mfalme mwingine aliyeinuliwa baada ya ufalme wa Nebukadneza kushindwa, akaweza kuingia katika ufalme. Na kwa miaka hiyo alikuwa mtu mzee na aliweza kukubalika kwa sababu akili yake na utendaji wake ungekuwa na nguvu za kutimiza kazi alizokuwa amepewa. Na wakati alipotunzwa, mawaziri na maamiri, kama vile tumesoma mstari wa 4, tunaona ya kwamba walitafuta sababu ya kumstaki Danieli wakipitia katika ufalme. Hili ni jambo ambalo tunahitaji tukaweze kujua mahali ambapo tunapokaa, iwe ni nyumbani, iwe ni kanisani, iwe hata ni katika serikali na mahali popote pa kazi unapofanya. Huenda ikawa wakati umeweka katika majukumu fulani, kuna watu ambao hawakupendi, kuna watu ambao wanakuonea wivu. Danieli ni mojawapo siku ya leo anayetegemea Mungu wake ataweza kutufundisha mambo ambayo tunahitaji kuyatenda hata wakati tuko na changamoto za maisha katika mahali tulipo. Mawaziri wale aliyokuwa nao walitafuta jambo la kumstaki. Je, ushawahi kustakiwa kwa mambo ambayo wewe unajua ya kwamba hayakuhusu na hujayatenda? Na ni njia gani ama hatua gani uliyoweza kuchukua kukabiliana na mambo yale? Ndipo tumekuja siku ya leo tukaweze kujua ya kwamba Mungu anadhibiti. Wakati changamoto za maisha zinapokuja, wakati watu wanapoenda kinyume na sisi, wakati watu hawatukumbali, wakati watu wanapoenda ili wakaweze kumaliza kazi yako, Kunaye Mungu anayeweza kudhibiti kazi zetu na maisha yetu. Na ndipo tunaona sababu iliyomfanya Danieli afanywe kuwa mkuu kuliko wale watatu ni kwamba yeye alikuwa anamwomba Mungu wa Israeli, na Mungu wa Israeli alikuwa na uaminifu unaoweza kukubalika na huyo Mungu. Bwana asifiwe. Ni vizuri tunapofanya kazi, tabia tunayoionyesha, mwenendo tunaouenda na vile ambavyo tunatekeleza mambo yetu, tujue ya kwamba kama vile Waebrania 12 inasema, tumezungukwa na watu ambao ni mashahidi, ambao wanaweza kukumbali kazi zetu na wengine wanaweza kupinga kazi zetu. Wakizipinga, tukitenda mema tusitingisike. Hivyo Danieli siku ya leo anatuhimiza ya kwamba mahali tulipo, changamoto ile tunayoipata, tusife moyo, lakini tukaweze kumtegemea Mungu aishiaye, kwa sababu atatutia nguvu na ataweza kuwa pamoja nasi katika kila jambo. Alikuwa mwema jinsi gani? Jambo la kwanza, roho bora ilikuwa ndani yake. Alikuwa na roho ambayo ilikuwa inatumika na Roho Mtakatifu. Roho bora. Ni wangapi ambao wanakuanga na roho bora? Wengine wako na roho iliyo na kinyongo, na wakati mwingine Mungu anakosa baraka kutupatia kwa sababu ya roho zetu ambazo tunaweza kuzipeleka kinyume na matakwa ya Mungu. Nia ya Mungu kwetu sisi ni kuwa na roho ambayo ni njema kwa watenda wetu na wote ambao tunao kaa na wao. Jambo la pili, alikuwa mwaminifu kwa kila amana. Mahali alipowekwa, hata ufalme uliopita, Danieli alikuwa mwaminifu, na katika uaminifu wake aliweza kutunzwa. Ni kwetu sisi tujiangalie ya kwamba tumekuwa waaminifu kiasi gani, na ikiwa Mwenyezi Mungu ataweza kutudhibiti na kudhibiti maisha yetu katika changamoto, anaona ule uaminifu tulio nao unatoshana na ile thawabu ambayo anataka kutupatia. Na kama uaminifu utaweza kukosekana, je, changamoto za maisha tunazokabiliana nazo na kumwekea, anaweza kuziondoa? Jambo la tatu, hakuwa na hatia au usaliti. Tunaposoma mstari wa 4, basi wale mawaziri na waamili wakamtafuta sana kupata sababu ya kumstaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa. Ni juu yetu sisi tukaweze kutafutwa wakati hatuwezi kupatikana katika makosa na katika hali ambazo tunafanya, tukiwa na tabia ya kukosa hatia na kutokuwa na mambo maovu katika utendaji, basi wakati ambapo pingamizi zitakapokuja, Mungu ataweza kutupigania. Na huyo Danieli, kwa sababu ya mambo hayo matatu, alionewa nia mbaya na wafanyikazi aliokuwa pamoja nao. Sijui wakati unapoonewa nia mbaya, ni jambo gani ambalo unalichukua? Wengine wanaweza kutetenisha na wengine. Hatuoni Danieli akienda kwa mfalme na amwambia kuna watu ambao wanamuonea. Hatumuoni akiweza kuingia katika mawaziri wake na kuwapa ongo ili wakaweze kumkumbali ama kumuondolea lile lawama. Aliweza kusimama na Mungu kwa sababu alijua Mungu anaweza kudhibiti. Ni juu yetu tukaweze kujifunza kutokana na tabia hii. Wakati tunapoonewa nia mbaya, ni hatua gani tunayoichukua? Wengine wanakufa moyo na kujiacha, hata kuacha kufanya lile zuri walilokuwa wanalifanya. Na hii si njia ya Mkristo. Mkristo na mtazamaji ambaye unayenisikiliza na unayenitazama, ninakuomba siku ya leo ujue ya kwamba utaonewa nia mbaya, na wakati wa kuonewa nia mbaya usijitetee. Walimwonea wivu, na alipochunguzwa Hakuonekana na hatia. Ule wivu waliomuonea, watu wamekuonea wivu, na wakati wanapokuonea wivu, sijui ni hatua gani pia unayoichukua. Ni juu yetu sisi wa Kristo tujue ya kwamba wakati mabaya yanayotujia, kama vile Paulo anasema ya kwamba anafurahia wakati wa mateso, wakati wa dhiki, wakati wa mambo ambayo kwake yalikuwa mwiba, lakini wakati huo alikuwa anafurahia kwa sababu alikuwa anajua Kristo anamtia nguvu aliyemuitia kazi anayoifanya. Bwana sifiwe. Tujitie nguvu na tuone ya kwamba hakika tunaweza kufaulu tukiwa katika upande wa Mungu. Walimwekea mswada wakiwa na lengo la kumnasa kupitia ile dini yake. Walipomchunguza katika ufalme, walimuingilia katika hali yake ya ibada, wakumuingilia katika hali yake ya dini ambayo ni ya Kikristo, na wakasema ya kwamba wakaleta mswada kwa mapenzi yao mbele ya mfalme. Ijapokuwa mfalme alikuwa anampenda sana, walileta ule mswada na wakahakikisha ya kwamba mfalme ametia saini. Na alipoongeleshwa, tumeona ya kwamba walienda pale na wakasema ya kwamba, mstari wa 8, sasa ewe mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Bwana sifiwe. Watu wale Waajemi na Wamedi walikuwa wakiweka amri na kulitia saini ya kwamba hata kama imetiwa saini iwe haiwezi kubadilika, lakini kubadilika kwa mswada walioupeleka mbele za Mungu ni nini? Ni mswada gani katika ulimwengu ambao unaweza kupinga nguvu za Mungu? Na ndipo huyu Danieli, mfalme alipokubali na akahakikisha ya kwamba ule mswada umetiwa sahihi na kukapigwa marufuku watu wasiweze kuabudu kwa siku 30. Danieli mcha Mungu ayo kwake, na kwa sababu ni mswada ulio na kiluma kwa tamaa za watu wa ulimwengu wakapinge mcha Mungu wake. Ndipo tunaposoma mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa saini, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Hiyo ni jambo ambalo ndiyo suluhisho ya mambo ambayo ni kwazo katika maisha yetu. Tunapomwendea Mungu kwa njia ya maombi, wakati huo Danieli akijua kuna Mungu wa Israeli mwenye uhai, mwenye enzi, mtawala, akuona mamlaka ya kazi kuondolewa ni shida kuliko kumtii Mungu. Yeye aliendelea na tabia yake ya maombi. Tunaona aliamini Mungu adhibiti hata wakati mambo yanapokuwa na changamoto katika maisha. Watu wengi hawakufurahishwa naye, walikuwa wenye wivu. Hakuweza kwenda kotini apinge maamuzi ya watu wale. Hakuweka mambo katika mfalme ili akaweze kumwambia akatae mambo yale waliokuwa nayo. Hawakuandamana ili wakaweze kupiga Waisraeli. Wangeweza kuandamana, lakini kumbuka ya kwamba walikuwa watumwa, na kuwa na watumwa ni jambo moja ambalo walikuwa wanalihifadhi kabisa. Lakini ijapokuwa Mungu alikuwa amenena na mtumishi wake Yeremia mlango wa 24, na akawaambia ya kwamba kuna wakati watakapokuwa katika nchi ngeni, lakini neema yake itaweza kuambatana pamoja na wao. Na Danieli kwa sababu anajua maandiko matakatifu ambayo alikuwa amefunzwa Kutoka kule nchi yake ya Yerusalemu. Alikuwa anayatafakari. Bwana asifiwe. Sisi Wakristo ambao tunamwamini Mungu, mara kwa mara tunaingia katika dhambi ni kwa sababu ya kutotii amri za Mungu kupitia maandiko yake matakatifu. Neno la Mungu ambalo tumeweza kufunzwa na linalokaa katika mioyo yetu, kama vile mwimbaji alisema, naliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Ikiwa sisi walio tulio wa Kristo tutaweka neno la Mungu katika maisha yetu na tuyatafakari na kuyatenda na kuyatimiza katika maisha yetu, tunaweza kuondoa changamoto zingine za ulimwengu huu na mambo tunayokabiliana nayo. Na ndipo Danieli akijua ya kwamba Mungu, neema ya Mungu itakuwa juu yake kulingana na Yeremia vile alivyosema. Ndipo alikuwa anaona mambo yanayowekwa saini na mtu yanawezekana kuondolewa na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mstari wa 10 tunaona ameenda na kuanza kuomba. Akaingia katika chumba chake, lakini aliwacha madirisha yakiwa yamefunguliwa ili akaweze, na aliomba akiangalia Yerusalemu, tendo la imani na mahali palipokuwa kwao ambapo kwa wakati huu pamebomolewa. Lakini imani yake ilikuwa ndani yake kiasi ya kwamba yule Mungu aliyemwabudu kule Yerusalemu anaweza kusikia maombi yake. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Akapiga magoti. Mzee wa miaka 70 anamcha Mungu. Njia moja ya ibada ya Mungu wa Israeli na Mungu wao na Mungu aliye wetu ni kupiga magoti. Ni mara ngapi ambapo ukipatwa na changamoto ya maisha unaingia katika nyumba yako unapiga magoti ili ukaweze, kwa sababu kupiga magoti ni njia moja ya ibada, ni njia moja ya kujisalimisha mbele za Mungu, kumuonyesha ya kwamba wewe hauna nguvu zingine isipokuwa yule unayempigia magoti. Na hivyo Mungu, tunaona huyu Danieli anaenda anapiga magoti mara tatu kwa siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake. Kwa nini ashukuru? Na hapa moyo wake umzito. Unajua wakati ambapo adui anataka kutupiga, na akitaka kutupiga kwa mambo ambayo hatuwezi kupingwa nayo, tunapomwendea Mungu katika mapingano yale, nguvu za Mungu zinaingia katikati. Na zikiingia katikati zinatia mtu nguvu, anatenda yale Mungu anayopendezwa nayo, na anaenda kutafuta ukweli ambao anauhitaji, anaenda kutafuta haki kwa yule anayeweza kupeana haki. Na ndipo tunaona ya kwamba amejifungia katika chumba chake, na tunaona ya kwamba alishukuru mara kwa mara. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4 unatuambia tushukuru Mungu kila wakati, tufurahi tunapopatwa na mambo mazito. Wakati mwingine furaha inatuondokea tunapoingia katika mateso, tunapoingia katika hali hii. Na hivyo Mtume Paulo anataka atutie moyo katika jambo lolote, mshukuru Mungu na furahini katika mambo yote, hata wakati ambapo watu wanakupinga na wakati ambapo watu wanakuwa kinyume na wewe. Danieli akamshukuru Mungu, na kama alivyokuwa akifanya tokea hapo mwanzo. Hii alianza siku ile ambapo amepatwa na shida. Danieli alikuwa na tabia ya kuomba Mungu mara tatu kila siku. Muone katika mlango wa 3 katika kitabu hiki cha Danieli, wakati akiwa na marafiki zake, aliposema ya kwamba hata kama watafanyiwa jambo gani na hata kama Mungu huyo wao ataweza kuokoa kutokana na tundu la moto, yeye ataweza kupiga magoti kwa miungu mingine. Hii ni imani ya aina gani?
Ni imani ambayo imetuishia sisi tunaokaa katika Kristo. Na wakati mwingine tunahangaika kwa sababu tumaini letu hatuliweki katika utendaji. Na tukiweka katika utendaji, Yesu alisema ya kwamba hata kama imani yako ni ndogo kabisa, kama ile chembe chembe ya tembe ndogo kabisa, huku kwetu tunaweza kusema tu wimbi ni mbegu ndogo sana. Na tunaambiwa ya kwamba hata kama imani yako inaweza kuwa kidogo, ichochee, itatenda dhambi, itatenda kazi tukiamini Mungu. Bwana asifiwe. Danieli alikuwa mojawapo anayetufundisha ya kwamba sisi tunahitaji kumuomba Mungu na tuwe na mtindo wa kuomba Mungu. Tumtukuze Mungu. Tukimtukuza Mungu tunapata rehema kutoka kwa Mungu. Daudi katika Zaburi ya 55 mstari wa 17 anasema, usiku na asubuhi na mchana nitaomba Mungu wangu. Bwana asifiwe. Wewe msikilizaji na mtazamaji uliye Mkristo, unaomba wakati gani? Wengine wamejifunza kuomba tu wakati wa dhiki, na hata wakati wamefanyiwa mazuri wanafurahi. Lakini wakati wowote wa maisha yetu tunahitaji kuomba. Kuna nyakati za maisha zinafika, inakuwa ya kwamba hata hayo maombi huwezi kuyaomba, na moyo wako umekata tamaa kabisa. Yale maombi tuliyoyaomba awali na ile tabia tuliyokuwa nayo awali inaweza kutusaidia wakati tumeweza kuondokewa na furaha katika maisha yetu, na hivyo ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo kupitia kuomba kwa huyu mtumishi wa Mungu Danieli usiku na mchana, walimstaki tena kwa mfalme katika mstari wa 13, walipoona ya kwamba na kuchunguza na kuona ya kwamba Danieli atii ile sheria iliyowekwa kulingana na maamuzi na tamaa ya watu, yeye akapea Mungu wake heshima, kwa sababu ndipo anapopata nguvu. Bwana asifiwe. Nguvu zako unazitoa wapi? Kwa sababu ikiwa kuna mahali pengine unapotoa nguvu, unaweza kuzitegemea, lakini hazitakufikisha mbali. Lakini wakati unapoona ya kwamba Mungu unayemwabudu ni Mungu wa kweli, hakika utaweza kuweka tumaini lako. Kama vile tunaambiwa, amini Mungu anadhibiti, ataweza kusimamisha mambo yawe mema kwako. Mstari wa 13, basi wakamjibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda. Unajua, wakati mwingine kuna maneno ya madharau watu wanayoyanena kwako. Wakinena juu ya Danieli, hawamueti yule Danieli mashuhuri. Kila wakati walikuwa wanamuitanisha na utumwa. Lazima mfalme asikie. Ni kana kwamba alimweka katika hali ya utendaji wa kazi katika nchi hii ambapo si nchi yake. Kwa hivyo ana usalama na ana haki kunena ama kutenda kulingana na vile anavyotaka. Kwa hivyo wanamuitanisha watu wanaotaka kudhulumu, wataangalia sehemu zako zile ambazo ni za udhaifu, na katika ule udhaifu hawajui Mungu wako ameingia katika ule udhaifu, na akiingia pale ataweza kukutia nguvu wewe uliye katika changamoto. Utaweza kuona ya kwamba wewe ni mdhaifu. Kwa hivyo wakaenda pale na wakamustaki tena, wala ile marufuku wakaona ya kwamba na aliye mmoja wa wana waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe ewe mfalme, wala ile marufuku ulioitia saini, bali aomba dua mara tatu kila siku. Wakaenda tena. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana. Watu wengi ambao wanapenda tabia hii ya kusema sema watu kwa wakubwa wao, ili wakaweze kuona ya kwamba wamewaondoa katika sehemu zao za kazi.
Ni tabia ambayo si ya Mkristo. Ni heri mtu akumbalie ile daraja na kile cheo na mahali alipowekwa na Mungu, kwa sababu hatutoshani, hata katika utendaji hatutoshani. Na Mungu anayetukirimia neema hii na kukirimia wakubwa wetu kutupatia kazi tofauti, anajua ya kwamba tuna uwezo wa kuzitenda. Kwa hivyo mfalme aliposikia kisingizio na maneno yaliyoletwa na wale watu, akaghadhabika kama mwanadamu. Na alipoghadhabika kama mwanadamu, walikuwa wanataka aondolewe katika cheo alichowekwa. Danieli alijaribiwa kwa kuwekwa katika tundu la simba. Yeye wakati ule tunaona ya kwamba mfalme alipokasirika na hasira inawakujia watu, unaweza kutenda jambo ambalo hujalichunguza ukiogopa umati wa watu. Unaweza kutenda kulingana na matendo ya watu, lakini ni vizuri kama kwa Mkristo ujiulize, Mungu ananena nini kuhusu kile ambacho watu wengi wanakinena. Tunaona ya kwamba Danieli, mfalme aliweza kusema ya kwamba wale watu kulingana na mstari wa 19, asubuhi aliweza, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake akakesha usiku kucha, na kabla hajakesha waliweza kuweka na kutoa amri. Mstari wa 16, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Bwana asifiwe. Kwa nini asifiwe akiwekwa katika tundu la simba? Kwa sababu katika miongoni, katikati mwa tundu la simba kunaye Mungu anayedhibiti. Kunaye Mungu aliyetuumba na aliyewaumba wale simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Ni jambo la aina gani mtu kutiwa katika hali ya kuweza kujaribiwa? Kujaribiwa kwa sababu ya majukumu ya kutendea Mungu yaliyo sawa. Hivyo akawekwa katika lile tunu na akaambiwa ya kwamba tuone sasa yule Mungu unayemwabudu na unayemtumikia daima kama ataweza kukuponya. Wengi wamefika kiwango hiki, lakini wamejisalimisha kwa watu wa dunia kwa sababu hawaamini ya kwamba kama wataweza kuponyoka kwa sababu ya imani yao. Likaletwa jiwe kubwa, likaletwa jiwe likatwikwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Bwana sifiwe. Udhibiti wa Mungu ndio nataka tukaweze kuona. Nguvu za Mungu ndizo ninataka tukaweze kuziona. Yesu Kristo alipokufa aliwekwa katika kaburi, na lile kaburi likawekwa jiwe kubwa na likatiwa muhuri ili kusiweze kuweza kubadilika kitu chochote. Lakini nguvu za Mungu ni ngani ambazo zinapenya mpaka kaburini na kumfufua Kristo, hata zikaweza kuondoa lile jiwe ambalo lilikuwa limefunika pale. Bwana asifiwe. Ni mambo gani ambayo yamewekwa muhuri, yametiwa katika tundu kama hili? Mambo yako yamefunikiwa na wanganga, wengine wamewekwa katika chupa na wakafungiliwa pale, na maisha yao yamefungika katika ulimwengu huu. Jitoe pale kwa sababu ya maombi. Wakati unapomwamini Mungu na unapotia moyo wako katika huyu Mungu, ili jiwe ni nini mbele za Mungu? Na huyu Mungu ni Mungu wa aina gani aliyewaumba wale simba? Kwa hivyo waliamini ya kwamba lisibadilike. Kuna watu wamekumbalisa wakafikiri ya kwamba hakuna badiliko ya maisha yako, wakakuweka mahali huwezi kujitoa. Umekuwa mlevi wa kupindukia na watu wako wanalia kila siku kwa sababu hawaoni unaweza kubadilika. Kwa nini tusiende katika maombi na kumlilia huyu Mungu? Na mambo yale ambayo ni magumu kwako ni mambo ya gani?
Ambayo yanaweza kumshinda Mungu. Kama huyu Danieli alitupwa na mfalme akaenda nyumbani kwake akakesha, hakulala usiku huo, akakesha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukamfa. Tunaona ya kwamba katika neno hili, unajua wale ambao watakuwa kinyume kwetu, na wakati wanaweza kuona tunaweza kuona ushindi katika Mungu, hawapati usingizi. Mambo yao yanasambaratika, mitengo yao inatenguka, na wanakosa kupata amani katika maisha yao. Ni kwa sababu kuna kitu wanangojea. Walipokuweka katika chupa, wanangojea usioe. Walipokuweka katika chupa, walijua ya kwamba utapata kazi. Walipokuweka mahali wamekuweka, walipoenda katika hali ya ibada ya dunia hii, waliacha imani yao kule, lakini hawajui ya kwamba wewe ni mcha Mungu. Bwana asifiwe. Ole wewe usiye mcha wa Mungu, kwa sababu usipomcha Mungu utaona wokovu wa aina hii. Mstari wa 19. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena, akamwambia Danieli, he Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, he mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyapumba vinywa vya simba, nao hawakunidhuru. Na kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anapotupigania, tunakuwa na jibu la swali tunaloulizwa kama tumeangamia. Kwa hivyo Danieli aliposikia kwamba aliposikia mfalme amekuja kudhibiti ya kwamba ama kuangalia ya kwamba kama Danieli ameangamia. Unajua mfalme alikuwa amemtegemea. Mfalme alikuwa na imani ndani ya huyu Danieli. Na kwa sababu ya umati wa watu alitenda kinyume na matakwa ya watu, na akajua ya kwamba kama Mungu huyu anayeabudiwa na Danieli ni wa kweli, ataweza kuweza kumuokoa. Kwa hivyo aliweza kumuokoa na akampa kuishi. Na hivyo tunaona ushuhuda. Mtazamaji na msikilizaji mwenzangu, ninataka kukuambia ya kwamba Mungu anangojea ushuhuda mahali unapotenda kazi, maisha ya kila siku, eti ya kwamba ulipoingizwa katika tundu la simba, ulipowekwa na watu wahakikishe ya kwamba umekufa, Mungu alipumba kile ambacho kilikuwa kikuangamize na akakiweka kuwa lazima uishi. Bwana asifiwe. Lazima uishi, na hiyo ni kupitia kumtegemea Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tunapoangalia maandiko haya, sijui uko katika shida gani, sijui umeweka mtengo wa aina gani, sijui umejaribiwa kwa aina gani, lakini nataka uelewe kunaye Mungu anayedhibiti. Mwamini huyo Mungu, na ukimwamini huyo Mungu utaweza kuona matokeo ya kumwamini Mungu peke yake. Aliyekuumba anaweza kuumba vitu vingine vya maisha vinavyokuwa hatari kwetu na kuzileta kuwa wema. Ona tundu mahali alipowekwa ile shimo ya wale simba. Simba unajua ya kwamba hata akikuona akihisi njaa atakukula, atakimbizana na wewe, atakurarua. Lakini wengine tumeraruliwa kwa aina tofauti, na kule kuraruliwa tumwangalie Kristo katika msalaba. Alikufa ili tukaweze kupata uhuru na tupate uhuru zaidi. Na ni uhuru wa kutenda yaliyo mema. Tenda wema mahali ulipo. Jipe moyo.
Wewe unayepitia changamoto za maisha hii, na tukaweze kujifunza kutoka kwa Danieli. Jipe moyo. Mfalme wa Wajemi alitambua kwamba kuna Mungu anayedhibiti, na mwisho akafanyika kuwa anakiri imani ya Mungu. Mstari huo wa 25 ndipo mfalme, nikimalizia mstari huo wa 15, wa 25 mpaka wa 27, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokuwa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Bwana asifiwe. Yeye uponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani, ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Hiyo ni ushuhuda tunaohitaji kuichukua na kututia nguvu. Jipe moyo msikilizaji, ni kwa sababu ya ujumbe huu ambao mfalme asiyeamini anaweza kuamini kwa sababu ya matendo ya Mungu aliyoweza kumtendea mtumishi wake Danieli. Na ilikuwa mpango wa Mungu kuweka Danieli katika ufalme ule ili watu wakaweze kumheshimu kupitia miujiza mikuu aliyoitenda kwa Danieli akiwa pale katika ufalme. Yeye uponya na kuokoa. Wewe uliye pale, moyo wako unaungua, unatetemeka, una pa kwenda kwa sababu ya visingizio na kwa sababu ya mambo unayotendewa. Njoo kwa Yesu. Anatuambia ya kwamba wewe unayebeba mzigo mzito, kuja kwake ataweza kukupumzisha, na atakupumzisha leo na si kesho. Wacha Bwana akaweze kuwabariki na akaweze kubariki neno lake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe wako ulioweza kupitia katika masikio yetu. Tunakuomba ili ukatutie nguvu katika imani yetu, tukasonge mbele katika hali ya kukuamini, kwa sababu wewe Mungu unadhibiti. Twaomba udhibiti huu katika udhaifu wetu, ukatutie nguvu, na kila wakati tunapokulilia ukasikie dua letu. Tunaomba pia tukiwaombea wote wanaofanya kazi katika runinga hii, Mwenyezi Mungu, ya Undugu TV, na ili Mwenyezi Mungu watakaotazama na wanaofanya kazi mahali hapa, na ili Mwenyezi Mungu vile ambavyo wanaona ni vizuri tukaweze kueneza injili yako, ukaweze kuwabariki. Bariki taifa letu, hata wakati linapopitia mambo kama haya ya Danieli aliweza kuyapata, na ili ukapee watu wako kukuomba, ukawafungue macho yao wakaweze kuona maombi inaweza kubadilisha hali zao za maisha kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.